Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mtoto wa Mungu, lakini pia kwa ajili yangu kunipa nafasi ya kuja tena mbele yako na kutafakari na kujifunza kile Mungu ambacho ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara ya mwisho kama na kumbukumbu vizuri, tulikuwa tunajifunza kuhusu Biblia na moja ya ajenda ambayo tulikuwa tunaiongelea ni nani aliyeandika Biblia, ni nani mwandishi wa Biblia, na tulijifunza kuwa Mungu alitumia watu wake kuandika Biblia, na kwa sababu hiyo conclusion ilikuwa ni Mungu mwenyewe ndio aliyetupa kitabu cha Biblia. Mungu mwenyewe ndio aliandika Biblia ingawa alitumia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namwamini Mungu libarikiwa katika hilo. Na leo hii tunakwenda kujifunza na kutafakari sababu ambazo zilifanya Mungu atupe kitabu cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alitupa neno lake? Kwa nini Mungu alitupa kitabu cha Biblia? Nini alitaka tukifahamu? Nini alitaka tujifunze? Ni kitu gani Mungu alikiona? Basi leo tunakwenda kudiskasi, na nina maombi yangu kwa Mungu akujalie mtumishi wa Mungu, akujalie mtoto wake, kwa sababu hizi ukapate kuelewa, lakini zaidi sana ukapate kiu ya kusoma Biblia, ukapate kiu ya kujifunza Biblia, ukapate kiu ya kupata maarifa kutoka ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepanga sababu hizi sio kwa umuhimu, lakini kadri Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Sio kasema kwamba hii ni ya muhimu kuliko hii, hapana. Zote ni za muhimu, ila kwa mpangilio ambao Roho Mtakatifu alionipa ndio nitakaotiririka nao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kuanza kuangalia sababu ya kwanza ya kwa nini Mungu alitupa Biblia. Na sababu ya kwanza ni ili tumuelewe au kumjua yeye Mungu. Amen. Ili tumuelewe au kumjua yeye Mungu. Mungu alitupa Biblia kwa sababu gani? Alitaka kupitia neno lake tumjue na tumuelewe. Kupitia neno lako tujue kwamba Mungu yuko staili hii. Mungu anataka tufanye nini, tuende wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ilikuwa ni ngumu sana kwamba labda binadamu tungeenda mbinguni na kumwangalia Mungu, tukaangalia lifestyle lake, tukamuelewa, lakini akaona ngoja niwape neno langu na kupitia neno langu ndio watakaponielewa. Amen. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza na pili unasema, hapo mwanzo kuwa kuna neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kuwa kuna neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo unaona hapa tunajaribu kupewa picha ya lugha ambayo neno alikaa kama mtu. Ukiona hapo neno amekaa kwenye position ya nafasi ya mtu, sio katika maandishi, ni mtu. Lakini ukisoma Ufunuo 19:13 unasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Unaona hapa ni huyu mtu ambaye alichovya katika vazi la damu na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo unaona hapa namna Mungu anavyotupa picha, lugha ya picha. Huyu mtu anaitwa Neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni dhahiri kabisa ukisoma Biblia vizuri kwa mistari mingine, Mungu anajitambulisha yeye kama Neno. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba moja ya kitu ambacho Mungu alitufanya atupe Biblia ni ili tumjue yeye. Kwa hiyo ukitaka umjue Mungu, mtu wa Mungu, basi lazima mtu akusoma sana Biblia ndipo utamjua Mungu. Amen. Kulijua neno la Biblia ni kumjua Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili inasema ni njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuongea na watu wake. Amen. Kuna mstari mmoja ukiusikiliza anakwambia Mungu hutuma neno lake. Mungu hutuma neno lake. Mungu akitaka aseme na mtu anatuma neno lake. Inaweza ikawa kwa njia ya ndoto, inaweza ikawa kwa njia ya mahubiri, lakini atatuma neno lake. Kwa hiyo sababu mojawapo ambayo pia Mungu alitupa neno lake ni ili aseme na sisi. Amen. Anaongea na sisi kupitia neno lake. Ukisoma Mambo ya Walawi 9:6 anasema kisha Musa akasema neno aliloagiza Bwana kwamba mlifanye ni hili.
Sasa kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa bado hawana neno kama sisi hizi katika mkusanyiko wote. Unajua tulikuwa tunaona Musa alikuwa akienda mlimani kuongea na Mungu, anapewa maelekezo. Yale maelekezo akipewa ndo neno ambao anakuja anawaambia sasa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Mambo ya Walawi hiyo hiyo 17:2 nasema neno hili ndilo aliloamuru Bwana. Kwa hiyo Musa alikuwa akiandika anawaambia wana wa Israeli kwamba neno hili ndilo aliloamuru Bwana. Amen. Sasa kipindi hicho alikuwa na vitabu kichache kwa sababu ndio Musa alikuwa anaanza sasa hapo. Tofauti na sisi sasa hivi tuna vitabu vingi kidogo. Tuna vitabu vingi na vimejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona kwamba kizazi chetu Mungu anaongea kutumia Biblia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma Wafalme wa Kwanza 6:11-12 wasema neno la Bwana likamjia Sulemani, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Sulemani wakati anaongea na Mungu alituma neno. Alituma neno. Lakini pia unaona Mungu anasema kwamba ili nithibitishe ninachokiongea nitalithibitisha neno langu, ule mstari wa 12. Ule mstari wa 12. Lakini pia Wafalme wa Kwanza mstari 22:5b unasema kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona ili Mungu aongee na watu wake anatumia neno. Ili Mungu aongee na mimi, aongee na wewe mtu wa Mungu, atatumia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo unaona ni muhimu sana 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 kwa mtoto wa Mungu kulisoma neno na kulitafakari, kwa sababu kwa njia hiyo ndio Mungu anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unaona ukitaka Mungu aongee na wewe katika maeneo tofauti tofauti, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye maono unayoendea, lazima uwe ni mtu wa kutafakari neno. Lazima uchimbe ujue Mungu anasema nini kwenye neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naweza nikawapa mfano, tukiwa tunaanza mwaka tunaendaga ibadani, unaona watumishi wanasema hili ndio neno la Bwana la mwaka mzima. Sijajua kama watu wanalifanyaga kazi lile neno, lakini ukiliamini lile neno na ukalipokea moyoni mwako, utakuja kugundua mwaka mzima kweli hilo neno linabebwa. Amen. Amen. Kwa hiyo unaona namna ambavyo neno linakuwa lina nguvu. Ni kama Mungu anatuahidi kwamba mwaka huu mtatembea na neno hili hapa. Kwa hiyo haijalishi unapita mazingira gani, ukimwambia Mungu sasa utatembea na hili neno, unakuta anajifunua kwa sababu ndiye alisema tunapoanza mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna sababu ya tatu. Sababu ya tatu tunasema Mungu hutumia neno lake kama silaha ya kumpiga shetani. Amen. Mungu hutumia neno lake kama silaha ya kumpiga shetani. Kuna mahali wanasema walimshinda kwa neno. Shetani ukitaka umshinde, ni kweli utaomba sana, ni kweli utafunga sana, lakini silaha inayompiga shetani ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga. Upanga wa moto tena, sio tu upanga. Neno la Mungu ni upanga wa moto. Twende tutazame Waefeso 6 mstari wa 17 unasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Unaona Waefeso wanasema upanga wa Roho ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha, tena upanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Ufunuo 12:11 nasema naye wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wao. Kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata tena mfano mwingine, kwa neno la ushuhuda wao wakamshinda mwana kondoo. Nimekupa mfano, kitabu kingine kinasema neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo unaona, na wengine nasema wakamshinda mwana kondoo kwa neno. Kwa hiyo ni kwa neno tunamshinda shetani. Kwa hiyo neno la Mungu pia ni silaha dhidi ya yule muovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama nimekupa mfano hapo. Kwa mfano shetani anasema Justin utakufa. Amen. Ya, shetani anasema Justin utakufa. Sasa kwa sababu mimi nina neno, ninamjibu sasa kwa neno, nasema Sitokufa kwa sababu neno la Bwana linasema nitaishi. Kwa hiyo kitendo cha kufanya tu hivyo nitakuwa nimemshinda. Anaja si utakufa, asema hapana. Zaburi ya 118 mstari wa 17 anasema sitokufa, nitaishi. Hiyo tayari nimeshamshinda shetani. Tunamshinda shetani kwa neno. Akitamka neno lake na wewe tamka neno ambalo Mungu amekupa, na hapo nakuta unamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno hilo shetani anapata uhalali juu yangu na kuinua roho ya mauti. Na shetani akikushinda kwa neno, uwe na uhakika amekupiga. Lakini ukiwa na neno unampinga shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimeandika kwamba kuomba kwa faa sana, lakini kuomba ukiwa umejaa neno la Mungu ndani yako kwa faa zaidi, na inakuwa ni tishio kwa shetani. Kuomba kunafaa sana, lakini mtu ambaye anaomba afu ndani yake ana neno, huyo kwa shetani ni tishio. Kwa sababu shetani anajua kwamba huyu haombi tu, lakini pia anarusha mishale na Mungu analithibitisha neno lake. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, elewa hiyo kwamba unaposoma Biblia ujue kabisa pia unachukua silaha za kumpinga adui shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka pia tuangalie sababu ya nne. Sababu ya nne inasema Mungu hutuma neno lake kumfanikisha mtu kufikia hatima yake. Mungu hutumia neno lake kumfikisha mtu kwenye hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ingali tukiwa tumboni mwa mama zetu Mungu alitujua. Na tukiwa tumboni mwa mama zetu Mungu alituma neno. Tunavyozaliwa tunazaliwa na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa ameachilia neno juu yake. Na ukisoma Yeremia 1:12 anasema kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Unaona katika mazingira ambayo Yeremia alikuwa amechoka, Mungu anamwambia, mimi naliangalia neno langu. Kuna neno ambalo Mungu alilitamka juu ya Yeremia na hilo ndo naloliangalia. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Wewe kabla hujazaliwa kuna neno Mungu alikuwa ameshaliweka kwako. Kwa hiyo kuenenda kwako Mungu analitazama neno lake. Kama alisema neno lake huyu atakuwa ni daktari, basi Mungu atalitazama neno lake uwe daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili uweze kufikia ukuu ambao Mungu amekusudia, lazima pia ujue ni neno lipi ambalo Mungu amesema juu yako. Amen. Unataka biashara yako ikue, lazima ujue ni katika biashara yako ni neno lipi Mungu amekupa kwenye hiyo biashara. Ni neno lipi ambalo Mungu amekupa kwenye hiyo biashara? Upo kwenye huduma, ni neno lipi Mungu amekupa kwa ajili ya kuibeba huduma yako? Na hilo ndio Mungu analitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu ana neno lake, kila mtu ana neno lake. Ni vile tu hujaamua kukaa na kulitafakari ni neno gani ambalo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Mungu kukuleta duniani alikuwa kasha kuandalia majukumu yake. Nipenda hii point kwamba Mungu anapokuleta duniani anakuwa amesha kuandalia majukumu yake. Sio kwamba ukifika ndio uanza kuanza malaika, ni yeye Mungu anakuwa amesha kuandalia majukumu yake. Na hayo majukumu yanakuwa ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni swala la wewe sasa kujua ni neno lipi ambalo Mungu amekupa ili utembee nalo. Isaya 55:11, ndivyo utakapokuwa neno langu. Unajua Mungu habahatishi. Mungu habahatishi. Sio kwamba eti kwa sababu anataka kuweke dokta afa kama mbahatisha. Ana uhakika kwamba unataweka kwa dokta. Beside of that umepita njia nyingine kabisa. Kwa hiyo ujue kabisa Mungu habahatishi. Mungu anakuwa ameshakuwa amekuandalia mipango yake